Habari za leo mpenzi mtazamaji, na kwa mara nyingine tena nakukaribisha katika kipindi hiki cha Jenerali Ulimwengu Exclusive on The Chanzo. Sasa leo nimepata bahati kubwa sana kukutana na mtaalamu ambaye atazungumzia utaalamu wake unahusu nini, na tutaweza kuzungumza naye na kupata ujuzi mkubwa zaidi kuhusu hilo analofanya. Naye ni Daktari Siana Nkya ambaye yuko MUHAS na anashughulikia magonjwa ya binadamu, hususan magonjwa yale ambayo yeye anaeleza kwamba ni magonjwa adimu ambayo hutokea kwa nadra sana. Sasa mimi sijui kabisa haya magonjwa ni ya namna gani. Mimi najua kuna magonjwa ya kuambukiza, kuna magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, kuna magonjwa ya kurithi, kuna magonjwa yanayosafiri kwa njia ya maji, kuna magonjwa yanayosafiri kwa njia ya hewa, kuna magonjwa yanayosafiri kwa kugusana mtu na mtu na mengine mengi. Sasa Siana yeye anataka kutueleza juu ya magonjwa ambayo ni adimu, hayatokei mara kwa mara, lakini ni magonjwa muhimu na lazima nayo yapatiwe tiba au uzoefu wa kuyatambua na kuyashughulikia na kuyapatia suluhisho hatimaye. Sasa karibu Siana, Dr.
Asante sana.
Nkya, na kushukuru kwa kukubali kuwa nasi leo hii. Hebu kwanza jitambulishe, wewe unafanya nini na kama wewe hutibu watu sasa unafanya nini hapo MUHAS ili tuweze kujua, alafu tuendelee na mazungumzo yetu.
Kweli.
Karibu, karibu sana.
Asante. Na mimi naomba nianze kwa kushukuru kwa kuwa na mimi leo siku ya wanawake duniani. Nachukulia kwamba ni nafasi nadra kuweza kuitumia hii siku kwa faida ya wanawake wenzangu wengi, na napenda nianze hivyo kwa kuwapongeza sana wanawake wote ambao wanatunza au wanalea kwa namna moja au nyingine watoto wenye magonjwa adimu. Naomba nianze kwa kusema hivyo kwa sababu najua sio wajibu mdogo. Naomba salamu hizi ziwafikie popote pale walipo. Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenipa nafasi leo kuzungumza siku ya wanawake duniani ili pia na wao waupate huu ujumbe. Majina yangu tayari nimekwisha kutambulishwa vizuri kabisa, ni Dr. Siana Nkya, niko chuo cha Muhimbili, niko idara ya Biochemistry and Molecular Biology, kwa Kiswahili wanasema idara ya biokemia na molecular biology. Na
Molecular biology haina
haina Kiswahili, nafikiri kitakuwepo.
sawa.
Yes, na kwa kweli mimi nimejikita zaidi kwenye dhana ya magonjwa ya kurithi.
Ndio.
Utaalamu wangu uko zaidi kwenye kuangalia vinasaba vya binadamu na jinsi ambavyo vinasaba hivi vinaathiri, kwanza kabisa vinapelekea kuwa na magonjwa, lakini pia vinaathiri namna gani ugonjwa unatokea, vinaathiri pia jinsi gani mtu anavyopokea matibabu, na vinaathiri jinsi gani mtu anaweza aidha akawa na ugonjwa ambao ni severe zaidi kwa Kiswahili, yani una
Ugonjwa mbaya zaidi.
kuliko mwingine. Kwa hivyo mimi nimejikita zaidi kwenye eneo hilo. Kwa hivyo mojawapo ya magonjwa ambayo tunayafanyia kazi kwa karibu ni magonjwa ambayo yanaitwa magonjwa adimu. Na yanaitwa magonjwa adimu kwa sababu takwimu za huko duniani zinaonyesha kwamba, nasema za huko duniani kwa sababu hapa kwetu bado hatujaweza kutengeneza takwimu zetu. Kwa hiyo huko duniani tunasema kwamba ni ugonjwa ambao unampata mtu mmoja. Ukihesabu watu 2000, vichwa 2000, utakutana na mmoja ambaye ana ugonjwa. Sasa ukilinganisha ugonjwa wa namna hiyo na ugonjwa kama malaria, na ugonjwa kama TB, na ugonjwa kama HIV, na ugonjwa kama kisukari, unaona kabisa tofauti ni kubwa, kwamba ukihesabu watu ambao wana huo ugonjwa ukilinganisha na hawa, Kwa kweli hawa ni wachache, lakini naomba nitoe angalizo, nirudi tena kwa wale ambao sasa wanaishi na watoto au na watu ambao wana magonjwa adimu.
Mm.
Kwa wao huu ugonjwa sio adimu, kwa sababu mara nyingi sana watu ambao wana magonjwa adimu unakuta ni ugonjwa ambao ni wa muda mrefu. Mara nyingi kama ambavyo ni adimu kwa watu, ndio hivyo ni adimu kwanza kugundulika na ugonjwa gani. Ni adimu kwa sababu pia madaktari wa kutibu aina hizo za magonjwa, aidha kwa sababu hawajui ni ugonjwa gani, inakuwa ni changamoto kupatikana matibabu yake. Kwa hiyo ni adimu kwenye kila kipengele. Ukija kwenye madawa ni adimu pia, kwa sababu hata ukienda kwenye sera za kitaifa watu wanataka kujua idadi, alafu wanataka wakishajua idadi ndio watengee budget, ndio madawa yanunuliwe.
Mm.
Kwa hiyo ni adimu kwenye vipengele vyote, lakini sio adimu kwa ile familia, kwa sababu hii familia inaishi na huo ugonjwa kila siku,
Mm.
usiku na mchana.
Ndio, sawa. Napata tabu kidogo kutumia neno kama adimu kwa ugonjwa. Adimu mara nyingi tumelizoea neno hilo kuwa linahusiana na kitu ambacho unakitafuta hakipatikani.
Yeah.
Kwa mfano sasa hivi Dar es Salaam na Tanzania sukari ni adimu.
Ni sahihi.
Hutokea wakati mwingine ugavi wa maji tu Dar es Salaam ni adimu, lakini ukisema adimu kwa ugonjwa ni kama vile mtu alionao ana bahati. Kumbe hapana. Nadhani labda mngeangalia namna gani katika miongoni mwa wataalamu, labda mnataka kuzungumzia magonjwa nadra.
Okay.
Magonjwa nadra kuliko adimu. Adimu ina
Ina maana zaidi ya
fanana na kitu ambacho unakitafuta lakini hakipatikani. Lakini muhimu hapa ni kwamba tujue kwamba ni magonjwa ambayo hayatokei kwa wingi, na ujuzi wa wajuzi wenyewe wataalam kuhusu magonjwa hayo vile vile huo ni adimu.
Bado uko chini. Yes, ni adimu.
Ni adimu kwa sababu tunatafuta wajuzi wa masuala kama haya, wao wanakuwa hawapo, si wengi.
Tunautafuta. Ni sahihi.
Sasa mnayatambuaje nyie? Ni wapi mnasema hapa sasa, hapa tumekutana na ugonjwa nadra?
Ni kweli. Swali zuri sana.
Ndio. Ndio.
Labda niseme pia nafikiri nakubaliana na wewe kwamba inabidi tuliangalie zaidi hilo neno adimu na pengine kutumia nadra tunapowaongelea especially wale ambao ndio wenye ugonjwa. Lakini nafikiri kwa mfano sasa hivi tuko kwenye harakati, tunashirikiana na wataalamu mbalimbali kwenye hospitali mbalimbali za hapa Dar es Salaam kwa kuanzia, ili kuweza angalau kutengeneza kanzidata ya hawa wagonjwa tunaosema wana magonjwa adimu. Kwa hiyo kimsingi sasa hivi kweli tunawatafuta, kwa sababu pia huwa wakati mwingine hata wao hawajitokezi.
Yaani mna hamu ya kuwapata hawa
Hapana, tuna hamu ya kuwapata ili waweze kuhudumiwa, si kwamba ili wawe na ugonjwa, kwa sababu tunajua yapo nani wanayo Kwa sababu ukienda serikalini na popote, hata kwenye ngazi tu za mahospitali, ili waweze kuweka mipango yao sawa kwenye huduma, lazima wanataka idadi.
kwa sababu mnajua kwamba ugonjwa upo, hayo magonjwa yapo. Sasa nani wanao
Sasa unaipataje idadi?
Sawa.
Kwa kweli sasa hivi tuko kwenye harakati za kuwatafuta. Tunao wachache tunaowafahamu, lakini hao wachache wanasema kuna wengine, kuna wengine, kwa sababu labda hawakupata msaada.
Kwani kuna tatizo la kuficha ugonjwa?
Lipo
Kwa nini?
kwa sababu
Tuzungumze juu ya ugonjwa mmoja nadra, ni upi kwa mfano?
okay, nafahamu kwa Kiingereza ugonjwa unaitwa muscular dystrophy.
Ndio. Dystrophy ni misuli ambayo inadhoofika, sio?
Yes, ndio
Misuli yenyewe inadhoofika.
inadhoofika, na huo nao una ngazi tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna mwingine ameathirika miguu, mwingine mwili mzima labda.
Miguu kwa mfano.
Kwa hiyo unaweza kukuta
Nasikia vile vile kuna ugonjwa wa Wa misuli ambao ni mwili unatafuna mwili wenyewe unajitafuna.
Yes, japokuwa pia huo nao ni mpana, huo nao ni uko kwa ngazi nyingi, lakini wa misuli ni mmojawapo.
Ndio. Sasa inakuwaje mtu ana misuli yake alafu misuli ghafla inaanza hajazeeka kama mimi, bado ni kijana, lakini misuli inaanza ku atrophy.
Yes.
Ku atrophy ni kudhoofika.
Kinachotokea ni kwamba huu ugonjwa unasababishwa na hitilafu ya mpangilio wa vinasaba, ambao sasa vile vinasaba vinahusika na uzalishaji wa aina fulani ya protini, ambayo protini inahusika kwenye ujenzi wa misuli. Sasa kunapokuwa na hitilafu, manake ile protini haizalishwi kama ambavyo inapaswa kuzalishwa.
Ndio.
Kwa hiyo ile misuli nayo haiwezi kujengwa kwa namna inayotakiwa kujengwa, hata kama huyu mtu angepewa protini nyingi kiasi gani,
Mm-hmm. Kwa hiyo hata angepewa protini nyingi sana bado
bado haitamsaidia kwa sababu yeye kile kinasaba ambacho kinazalisha protini zinazohusika kuchakata mpaka misuli inajengwa haifanyi kazi vile ambavyo inatakikana kufanya.
sawa.
Kwa hiyo unakuta pamoja na kwamba ni mtoto, lakini kwa sababu amezaliwa na hiyo hitilafu kwenye vinasaba hawezi kutengeneza misuli vile ambavyo anapaswa kutengeneza.
Kwa hiyo akiwa ni mtoto, unaanzia umri gani ugonjwa kama huo?
Mtu anazaliwa nao kwa sababu ni kitu anarithi.
Sasa kama amezaliwa nao na huu silika yake ni kwamba unatafuna misuli.
Ndio maana unasikia kwamba amezaliwa, kama umesikia juzi juzi hapa kuna mtoto alikuwa anatafutiwa msaada kwa sababu ikifikia kipindi fulani kabisa madaktari wameshaona kwamba huyu mtoto hataweza kusurvive. Umeona? Kwa hiyo alizaliwa nao. Kadri anavyoendelea kukua na mahitaji ya mwili yanaongezeka, na yeye hawezi kujibu yale mahitaji ya mwili. Ndio jinsi ambavyo ugonjwa unazidi kuongezeka, kumtafuna.
Kwa mfano anakuwa alizaliwa na kilo 3 na nusu labda. Akifika mwaka mmoja anaweza kuwa bado ana kilo 3.
Hapana, atakuwa amekua, anakuwa, isipokuwa tu ukimwangalia umbile lake litakuwa haliendani sana sana na umri wake, kutegemeana sasa na jinsi gani ameathirika. Nimesema kwamba hizi kwa mfano kama ugonjwa wa misuli una ngazi tofauti tofauti.
Okay.
Mtu anaweza kurithi hitilafu moja, mwingine akarithi zaidi ya moja. Umeona?
Hitilafu zinakuwa nini na nini kwa mfano?
Hitilafu kwenye vinasaba, kwenye DNA.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo kama sisi tunaziita kama vile unavyosoma A B C D E.
Ndio.
Ehe, kuna kitu kinachosomwa hivyo kwenye vinasaba. Kwa sasa ili upate neno chanzo kwa mfano, lazima uwe na C H A N Z O.
Mm.
Nikiondoa pale H nikaweka J, utaisomaje?
Mm-hmm.
Huwezi kusoma. Ndivyo hivyo na mwili wetu unaofanya kazi, kwamba kutokea kwenye vile vinasaba vinabeba taarifa muhimu kwa ajili ya utengenezaji wa molecules mbalimbali kwenye mwili, kwa sehemu kubwa zikiwa protini. Sasa kama zile tarakimu za kivinasaba hazijapangika vile ambavyo zinapaswa kupangika, maanake huwezi kusoma ule ujumbe.
Mm.
Kwa hiyo mwili nao unazalisha kitu tofauti na kile ambacho kilikuwa kimefanya nini, kimekusudiwa.
So,
Nitatoa mfano, mimi nafanya kazi sana kwenye sickle cell. Japo sickle cell sio ugonjwa adimu, kwa sababu kwa mfano kwa Tanzania tuna wagonjwa wengi sana, lakini ni ugonjwa ambao nao ni wa kurithi na unasababishwa na hitilafu kwenye vinasaba, ambapo sasa hivi wenzetu wamefika mahali wana uwezo sasa wa kubadilisha ile hitilafu. Kama unavyoandika kwenye kompyuta ABC ukakosea ukaedit, una uwezo wa kuedit. Baadhi ya magonjwa adimu ikiwemo hii ya misuli pia inaweza kutibiwa kwa namna hiyo, lakini sisi hatujafika hapo bado.
kwa nini hamjafika huko? Kwa sababu unasema kitu ambacho kinatia moyo sana kwamba unaweza kusoma na ukaedit kwenye kosa ukarekebisha, na wagonjwa hawa wapo.
Ndio. Yes.
Sasa kwa nini hatujapata huo? Kwa nini tunashindwa kupata ujuzi wa kuedit Maana ni kuhariri. Unachukua vinasaba vya mwili wa binadamu, unaona kuna mahala vimekosewa vilivyojipanga, na si mtu kavipanga, ndivyo vilivyo, vimejitokezea tu kwamba kwenye
Kuhariri sahihi kabisa. Ndivyo vilivyo. Yes, imejitokezea tu kama wewe unavyoandika kwa bahati mbaya. Ehe, hazikukaa sawa sawa.
kwamba herufi hazikukaa sawa sawa. Sasa unachotakiwa hapa ni sio kufuta mstari mzima au waraka mzima, kwa sababu waraka mzima ni mtu mwenyewe.
Kurekebisha.
Inabidi kama unataka kumuondoa kabisa huyo mtu, labda unaweza kumuondoa akawa ni marehemu, lakini unataka kufanya uhariri wa jinsi hizo molecule zilivyojipanga ili ziweze kufanya kazi sawa sawa.
Zilivyojipanga. Okay.
Molecule bado unazo,
Ndio.
zile herufi unazo zote, A mpaka Z unazo zote. Kwani kuchukua labda K ilikaa mahala pa P ukaiweka kule kwenye P na P ukairudisha mahala baada ya O ili zikae sawasawa zisome vizuri.
Inawezekana wenzetu wanafanya, wenzetu wa nchi zilizoendelea wanafanya na wamefanikiwa kwa magonjwa mbalimbali.
Sisi ni kwa sababu hatuna uwezo.
Sisi uwezo wetu bado ni mdogo, lakini ndiko tunakoelekea, ndiko tunakoelekea.
Sasa mtu mwenye uwezo wa kifedha, kwa mfano, mtu mwenye uwezo wa kifedha akigundua kwamba ndugu yake, mtoto wake, mke wake, mume wake ana tatizo kama hilo, anaweza akatumia uwezo alionao wa fedha kupata mhariri
Ehe. Yes, wanaweza kufanya hivyo, wanaweza kufanya hivyo, wanaweza kufanya hivyo kabisa, japo sio hapa nchini kwetu, lakini wenzetu wanafanya, kwa hiyo inawezekana.
mhariri wa kusoma vizuri.
Japo naomba nitoe angalizo, na umeongea kitu kizuri hapo, umesema akigundua. Sasa sisi hapa kwetu tunaanzia hapo kwanza, na umeniuliza swali muda ule kwamba mnawagunduaje? Naomba nirejee hapo kwanza, kwa sababu hapo ndo kwenye msingi.
Sawa.
Hatuwezi kwenda popote kabla hatujaweza kuwagundua, na ugunduzi nao bado ni changamoto kubwa hapa kwetu. Kwa nini? Kwa sababu tumesema magonjwa haya mengi adimu yanasababishwa na hitilafu za mpangilio wa vinasaba. Kwa hivyo tunahitaji kuweza sisi kwenye mahospitali yetu, hata kama sio kwenye hospitali zote, kuweza kuweka huo uwezo wa kuwa na vifaa tiba vya kuweza kufanya huo ugunduzi. Kwa sasa hivi, na nimeanza mwanzoni kwa kuwapa pongezi kina mama, of course nimesema kina mama, lakini kwa familia kwa ujumla, ukizungumza na wagonjwa au familia za wenye wagonjwa wenye magonjwa adimu, watakueleza stori yao. Inasikitisha sana. Mara nyingi mtu atachukua miaka 2, 5, 10, kuna wengine hata mpaka wanafariki hawakuwahi kujua wanaumwa nini. Kwa nini? Daktari ndio atawapokea, kama ni mtoto atapokelewa na daktari wa watoto, anamwangalia, anaona kabisa huyu hafiti kwenye magonjwa mengine yoyote. Kwa hiyo huwa wanapewa tu kwamba huyu mtoto ni mtoto ambaye ana ugonjwa wanaoita syndromic babies, kwa mfano kwa watoto, kwamba huyu tu yani ana ugonjwa fulani wa watoto, lakini haujulikani ni ugonjwa gani exact. Kwa nini? Kwa sababu hakuna hivyo vifaa tiba sasa vya kutupeleka kwenye kuweza kusoma vinasaba vya yule mtoto na kusema kwamba aha, huyu tunamuona kwenye kinasaba hichi, maana vinasaba navyo ni vingi. Kwenye kinasaba hichi kuna hitilafu. Haimaanishi kwamba haiwezekani, inawezekana. Ni sisi tu kujenga uwezo wetu wa ndani kufanya hivyo. Nasema hivyo kwa sababu wenzetu wanafanya, na ndio maana wanaweza kugundua kwamba okay, huyu ana ugonjwa huu, ana ugonjwa huu, na sisi tuna mahali pa kuanzia. Hao ambao tayari wanaonekana kwamba hawaeleweki, wana shida gani? Siku hizi teknolojia imekuwa mno sana. Siku hizi kuna vifaa ambavyo vinatuwezesha sisi kusoma vinasaba vya binadamu ndani ya muda mfupi sana. Hata ndani ya wiki ukawa umesoma kinasaba cha binadamu kwa ujumla wake. Na nikisema ni kikubwa, ni kikubwa kweli. Ni sawa na kitabu, vile vitabu vyetu vikubwa vile, unasoma mwanzo mpaka mwisho. Teknolojia siku hizi inaturuhusu kusoma na kugundua okay, ukichukua hii ukilinganisha na nyingine ambayo labda mtu hana ugonjwa, tunaona kuna tofauti hapa. Yaani una nakala moja ya kitabu ambacho kimeshafanyiwa proofreading, kiko sahihi.
Mm. Hakuna ukurasa mmoja au ukurasa mmoja ni nusu.
Ehe. Ehe. Alafu una kitabu kingine unaona hichi, mbona hapa kuna ukurasa una tatizo.
Mm.
Kwa hiyo hii nakala ambayo iko vizuri inakusaidia wewe kujua kwamba hii nakala nilionayo ina changamoto kwenye ukurasa huu na kwenye labda hii paragraph fulani.
Mm. Hiyo inaingia katika kuweza kufunua na kutafsiri genome ya binadamu.
Yes, human genome, yes, human genome.
Kwa hiyo inakuwa ni kitabu sasa, unasoma kitabu kimekamilika,
Yes, yes, unasoma kitabu kimekamilika au la, au kimekamilika ndio, lakini kina makosa. Kina makosa wapi? Kina makosa sehemu fulani, kwenye chapter fulani. Mimi nikifundishaga napenda kutumia mfano wa kitabu, kwa sababu kitabu ndani yake kina chapter, sura, natafuta neno la Kiswahili, sura kadhaa.
sura. Mm.
Kwa hiyo unaweza kusema sura ya 15 na kwenye kipengele hiki kuna changamoto.
Mm. Uwezo wa kutafsiri genome ya binadamu umeenea kiasi gani kwetu?
Bado ni mdogo sana, bado ni mdogo sana.
Mdogo sana.
Kwa hivyo hatupo pale tulipokuwa miaka 10 iliyopita, tumesogea, lakini bado ukilinganisha na wenzetu bado.
Kwani hata kusoma genome ya binadamu inahitaji vifaa vikubwa sana. Mimi nadhani kama kuna formula kwamba binadamu ameundwa hivi, kwa hiyo nikikuchukua wewe kusoma genome yako ni sawa na kusoma genome ya mmea.
Yes. No, no, no. Okay.
Kwa mfano mmea wa mbuni unaozaa kahawa una properties fulani ambazo zitafanana.
Yes, yes, yes.
Kahawa iwe ni robusta au ni arabica itakuwa na sifa fulani fulani.
Yes, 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 yes. You are right.
Ikikosa sifa fulani fulani haiwi kahawa tena, itakuwa labda ni mpunga au ni kitu kingine.
Exactly. Exactly. Ni taaluma, na kama taaluma nyingine zozote inahitaji mafunzo.
Ndio.
Kama unavyosema vifaa, mimi nasemaga mfano ukiwa na rula unaweza kutumia rula kupima vitu tofauti tofauti.
Au kumchapa mtoto.
Exactly. Lakini pia kwenye kusoma genome, vifaa vinavyoweza kutumika kusoma mmea vinaweza vikawa ni hivyo ambavyo vinaweza kutumika kusoma binadamu, lakini ile lugha ya kumsoma binadamu na mmea, lugha sio neno sahihi sana, kwa sababu nazo zinafuata hivyo hivyo, yani hivyo hivyo tarakimu zinavyojipanga.
Mm. Sawa.
Lakini labda niseme kitabu cha mmea na mpangilio wake wa zile tarakimu ni tofauti na za binadamu.
Mm.
Pia sisi binadamu tunatofautiana. Ndio maana babangu, wewe utakuwa shahidi kwamba katika watoto wako sio wote kwanza hawafanani.
Ndio, ndio.
Ehe, kwa nini hawafanani?
Na inaweza kuzua ugomvi hiyo
Lakini pia na mimi sitaki kwenda sana huko.
huyu mtoto anafanana na nani?
Ehe, hawafanana nani huyu?
Mm.
Ehe, lakini pia hawafanani na hawafanani pia, sio lazima wafanane kila kitu na baba na mama,
Mm.
si ndio? Kwa hiyo the fact kwamba una watoto wawili ambao hawafanani 100%, kuna sehemu watakuwa wanafanana kwa sehemu kubwa sana ukilinganisha na kaka na dada na binamu, watafanana kwa asilimia kubwa. Sasa hivyo hivyo kwa mataifa yetu ya Afrika tuna changamoto pia kwenye kusoma genome ya binadamu, kwa sababu pia genome yetu inajulikana kama vile iko mtambuka zaidi ukilinganisha na genome za mataifa mengine.
Mm. Kwa mfano Waafrika ni tofauti na Waasia.
Ehe, ndio, ni tofauti na Waasia, ni tofauti na Waeuropa na Wamarekani. Tuna utofauti, japo watu wanaagi kwamba ni mdogo ni mkubwa, lakini tuna utofauti.
Mm.
Sasa vifaa vingi vimetengenezwa huko, vinakuja huku. Katika huo huo uchache wa vifaa tulivyo navyo, nakumbuka nimekuambia nakala, ili uweze kutambua kwamba kwenye ukurasa fulani kuna changamoto, lazima uwe na nakala ambayo iko nzima. Sasa sisi hizi nakala nzima hatuna. Hatuna kwa sababu hatujafika mahali pa kusoma vinasaba vyetu sisi. Mfano hapa Tanzania tukawa na kanzidata ya vinasaba, mpangilio wa vinasaba vya watu wetu wa Tanzania, ili sasa mimi ninapokutana na mtoto au mtu mwenye changamoto nina mahali pa kurifaa. Kwa hiyo hata tukifanikiwa tukachukua kwa mfano DNA ya huyu mgonjwa, tukishamaliza kuichakata, wakati tunataka sasa kufanya kulinganisha, tunapata pia changamoto, kwa sababu upande huu sasa wa ile nakala iliyokamilika hatuna sisi nakala ya kwetu. Ni kama vile mtu, niseme mfano sijui kama ni mzuri sana, lakini ni kama vile unaletewa kitabu kimeandikwa Kiarabu na wewe una Kiswahili, alafu unajaribu kutafuta shida iko wapi. Kiarabu kwanza wanaanzia kuandika huku wanarudi huku, wewe unaanzia huku unarudi huku, ni changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo tunarudi kwenye ule ugunduzi, tuna changamoto kadhaa. Kwanza tunahitaji vifaa tiba, lakini tunahitaji kujenga uwezo wa watu wetu, wanataaluma wetu wa maabara, wanataaluma wetu wanasayansi, watafiti, na tunahitaji kujenga uwezo pia kwa madaktari wetu,
Kwa hiyo
ili wasione mgonjwa alafu wakamweka tu kwenye kundi fulani kabla. Nimekwambia wagonjwa wale wanazunguka wanazunguka, mtu anaweza kuzunguka miaka 3, 4, 10 au akafariki hata hajajua anaumwa nini.
anakuwa na dalili gani? Unajuaje kwamba huyu ni mgonjwa?
Sasa kwetu sisi hapa ni kama vile mtu anaenda labda au amezaliwa pale anavyozaliwa tu hivi, wanamwangalia, kuna mtoto halii kama kawaida, mtoto akizaliwa tu anatakiwa kulia, yupo tu amezubaa kwa mfano. Wanamwangalia labda kuna namna wanavyoscore mtoto akizaliwa, kuna namna wanavyompa maksi kwamba amezaliwa tu akalia.
Labda kazaliwa mtoto mwenyewe mwanafalsafa huyo, anafikiria
Inawezekana labda anafikiria
anafikiria dunia hii vipi, eh?
inawezekana na wana njia zao za kuambia we, hebu acha kufikiria kwanza, tuongee.
Ndio.
Wakiona wamejaribu pia hiyo haijawezekana, wanaanza kuona kwamba finya kidogo, wanafanya hivyo kweli ili kumshtua, lakini pia wanamscore.
Anafinya kidogo. Okay,
Sasa katika kuscore kwao, wakiona kwamba huyu mbona haendani na wengine, ndio hapo wanapoanzia kuona kuna changamoto, kuna changamoto.
wanaweza kutafiti sasa kuna jambo gani.
Sasa siku hizi tumeona kwa mfano kama ugonjwa kama wa muscular dystrophy, zimeshatokea kesi kadhaa kama Muhimbili kwa mfano. Kwa hiyo tayari wameshaanza kujua kwamba okay, kuna hizi kesi, lakini kuconfirm sasa kwamba kweli ni yenyewe, lazima kama vile ambavyo ukitaka kujua kwa uhakika kwamba mtu ana malaria lazima apime malaria. Ukitaka kujua kweli mtu ana kisukari lazima umpime, la sivyo utakuwa tu unahisia kwamba ana kisukari kwa sababu ana dalili 1 2 3, lakini kisukari chake kimekuwa kwa kiasi gani huwezi kusema mpaka ufanye vipimo. Na hiyo ni kwa nautolea mfano mmoja katika magonjwa 7,000 yaliyopo ambayo ni magonjwa adimu. Sasa you can imagine kwamba huo ni mmoja tu katika haya 7,000 ambayo daktari hajazoea kukutana na hiyo kesi mara kwa mara, ni changamoto. Kwa hiyo ata rule out kwamba okay, huyu hana ugonjwa huu na huu na huu na huu, ila kwamba ana ugonjwa gani sijui.
Sijui. Sasa inachukua muda gani na si lazima aonyeshe dalili anapozaliwa, inakwenda muda baadaye.
He. Inaweza ikaja kuwa baadaye kabisa.
Kwa mfano ya dystrophy ya misuli inaweza ikawa ni mtoto anakwenda shule tayari
Yes. Alafu ghafla anaanza, yes,
anaanza kuonekana labda misuli yake haikui, haifanani na umri wake.
haikui, mara anaanza kuwa dhoofu. Yes, inatokea.
Sawa.
Ndio maana tulisema, unakumbuka tulisema, yani huwezi ukaweka wote kwenye boksi moja, inategemea yeye amerithi itilafu gani, na hiyo itilafu ilikuwa inaenda kuathiri wapi. Kwa mfano tukirudi kwenye kitabu, Kama umepata mara nyingi watu wanasemaga ile summary ile ya kwanza ndio inakupa picha halisi ya kitabu. Ukianza tu kukosea pale, mtu anaweza hata asiendelee kusoma tena, akaona mimi sielewi. Kwa hiyo ile summary ina umuhimu mkubwa kwenye kitabu. Hivyo hivyo kwenye hizi hitilafu inategemea hitilafu imetokea wapi. Zote zinaweza zikawa zinaathiri misuli, lakini inaathiri wapi? Kwa hiyo effect yake inatofautiana kati ya mmoja na mwingine. Ndio hiyo unaona mwingine anaanza kuonyesha dalili mapema, mwingine baadaye. Mwingine akionyesha dalili ana deteriorate kwa haraka, mwingine anadumu kwa muda. Sasa hiyo yote hiyo management yake lazima iweze kuongozwa vizuri na kule kuelewa tatizo liko wapi.
Na kwa sababu ni wachache, tumesema kwamba ni ugonjwa, ni magonjwa nadra sana. Wanasiasa hawachukulii kwamba ni muhimu, sio sawasawa na malaria na HIV.
Exactly. Sijui kama hawaoni kama ni muhimu. Si watu tunasema kwamba of course kama mimi ni mama najaribu kuangalia niko nyumbani kwangu, kipi cha kukipa umuhimu wa haraka ni kile ambacho unaona hichi yani kina labda kimetokea na kinahitaji urgent, tofauti na ukiwa na kitu ambacho level yake ni ndogo. Nafikiri ni hivyo hivyo kwenye meza za viongozi wetu kwamba anaangalia wanakufa watu.
Wanakufa wachache sana wenye magonjwa ya namna hii, na hao wanaokufa au wanaopoteza watu si kura nyingi sana, si kura nyingi sana, ni kura za pembezoni kidogo. Kwa hiyo mimi nitashughulika na haya masuala ambayo yanaua wapiga kura wengi, kama malaria na vitu kama hivyo.
Yes, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo mnapata tabu nadhani katika advocacy, katika kujaribu kulitangaza tatizo hili itakuwa ni kazi kubwa.
Yes. Ni kazi kubwa, lakini tumefanya.
Mnafanya nini
Mimi pia ni kiongozi kwenye taasisi inaitwa Tanzania Human Genetics Organization ambayo tunafanya Tanzania Human Genetics Organization.
Tanzania? Human Genetics.
Yes, mimi ni rais wa hichi chama na tulianza toka mwaka
Aha. Unawe unafanya siasa kidogo. Siasa kwa maana hiyo
mimi sio mwanasiasa sana, mimi ni mwanataaluma zaidi.
mwanataaluma, lakini hapa lazima ufanye siasa kuwafanya wenzako kwanza wajue kwamba hili tatizo lipo.
Hiyo ni kweli, ni kweli. Na siasa ni maisha, ni maisha.
Ndio maisha yenyewe.
Kwa hiyo hatuwezi kukwepa.
Ndio
Kwa hivyo kwenye chama chetu cha Tanzania Human Genetics Organization ambapo tumeanza mwaka 2021, tumefanya kazi kubwa sana ya advocacy na tunashirikiana kwa karibu sana na vyama vya wenye magonjwa adimu, aidha wazazi au wenyewe walioathirika. Kwa mfano, tunashirikiana na chama cha wenye ugonjwa wa muscular dystrophy. Kama mtamkumbuka Malcolm ambaye ni mtoto wa Kipanya, ehe.
kipanya.
Kwa hiyo ni mmoja wapo wa watu ambao tunafanya nao kazi kwa karibu. Tunafanya kazi na watu ambao wanasumbuliwa au wameathirika na kifafa, epilepsy. Tunafanya kazi na watu ambao ni aina,
Epilepsy ni katika hayo magonjwa nadra.
yes, kuna aina ambayo pia ni nadra, yes. Alafu kuna chama kingine.
Na mmefika wapi katika kufuatilia kifafa na kujua nini chanzo chake? Maki inaelekea kama vile kuna nguvu za umeme ndani ya mwili ambazo zinashambulia spine na brain.
Ni kweli.
Hii si magonjwa ya kuambukiza, haitokani na urithi wa vinasaba kutoka kwa mama au kwa baba.
No. Inaweza pia kuchangiwa na urithi wa vinasaba. Again niseme tu kwamba kwa sehemu Yaani huwezi ukawaweka wote kwenye kundi moja, wanatofautiana, lakini wanaathirika pia na ule mpangilio, itilafu kwenye mpangilio. Kama ulivyosema vizuri, inamaanisha kuna taarifa inayotumwa ambayo sio sahihi kwenye mwili. Ubongo unashindwa kufanya kazi au unashindwa kuiprocess ile taarifa. Mtu anapata seizures au anapata hizo kupoteza fahamu, kuanguka na nini. Na kifafa kina shida kwa sababu kimekuwa attached sana na mambo mengi yakiwemo ya uchawi na nini.
Uchawi na ndio.
Kwa nini mtu atasema mbona unaangukaga tu kwenye moto au anaanguka kwenye nini, hivyo vitu unavisikia sikia. Lakini naomba nitumie nafasi hii pia kusema kwamba jamii isiwe wepesi wa kuhukumu. Kwa sababu hii ni changamoto kwenye magonjwa mengi. Yeah.
Hii itakuwa ni kazi ngumu sana kwa sababu tumelea jamii ya aina yake ya watu wanaamini vitu vingi sana ambavyo havina maana. Watu wanaruka kwa ungo, watu wanafanya vitu kila vya aina.
Yeah.
Sasa kama uliza kama wanaweza kuruka kwa ungo, si tungeanzisha airline ya nyungo tu.
Kabisa kabisa. Ni kweli.
Anyway, unasema kwamba ni watu wanapenda kuzusha mambo ambayo hayana na kuhukumu kwa haraka.
Yes. Na kuhukumu kwa haraka bila kuwa na taarifa za kutosha kwamba hichi ninachokihukumu ndivyo kilivyo. Na ninaongea tena kama mama, bahati mbaya sana kina mama ndo wanaobebaga lawama, kwa sababu kwenye jamii yetu kina mama ndo wana jukumu la kulea watoto.
Ndio
Wanasema mtoto akiwa mzuri wa baba, mtoto akiwa na shida wa mama. Kwa hivyo unakuta mama anafukuzwa kwenye familia, au anaambiwa ameleta uchawi kwenye familia, au anaambiwa
mkosi tu, nuksi.
mkosi, nuksi. Sasa mimi naomba nitumie nafasi kusema tusiwe wepesi wa kuhukumu bila kuwa na taarifa za kutosha.
Lakini ili kuwa na taarifa, kwanza lazima tujue kuna hitilafu moja.
Ndio, ndo
Tumwangalie mtoto anapozaliwa tu.
ndio. Nashukuru umeleta hiyo ili nisije nikasahau.
Ndio.
Mojawapo ya kitu ambacho nilisema leo nitakisisitiza ni kwamba wenzetu wameendelea sana kwa sababu wamefikia mahali wanaweza kuwa na vifaa tiba vya kuscreen magonjwa kadhaa mtoto anapozaliwa.
Ndio.
Wanayapa kipaumbele yale magonjwa ambayo tayari wameshajua yanatokea kwenye jamii zao, na yale ambayo ni adimu wametengeneza tayari vifaa tiba ili inapotokea tu kuna viashiria kwamba inawezekana hii ni ugonjwa ule, wana uwezo wa kuscreen kwa haraka na kutoa majibu. Hapa kwetu bado narudia kwenye mfano wa tafiti ambazo mimi nafanya kwenye sickle cell. Angalau kwenye sickle cell tumeanza. Siku hizi tuna screen watoto wanapozaliwa tu. Hatujafika kwenye ngazi ya kitaifa, lakini tunakwenda taratibu kwamba mtoto akizaliwa tu awe screened ili aweze kugundulika mapema, ili aweze kupata tiba mapema. Tuna matumaini kwamba hichi ambacho kimewezekana kufanyika kwa ugonjwa wa sickle cell kinawezekana pia kufanyika kwa magonjwa mengine yakiwemo haya adimu. Ninashukuru sana umeleta hilo kwa sababu ni mojawapo ya hatua muhimu sana. Hata kama ugonjwa utakuja kutokea baadaye, tayari kwanza kama familia itajipanga, kama taifa pia litajipanga, kwa sababu tayari litakuwa linajua kwamba tuna estimate au tunatarajia kuwa na wagonjwa kadhaa wa magonjwa haya ifikapo kipindi hiki, ambayo sasa inawasaidia hata wao kwenye kuratibu njia mbalimbali za kusaidia.
Sana katika magonjwa hayo yanapotokea magonjwa ambayo yanaangaliwa na jamii kama magonjwa ya kutisha au ya aibu au ya kumlaumu mtu, mama kwa mfano ambaye analaumiwa sana, iko tabia ya kuficha
Ndio.
na kumtoa mtoto hadharani abaki mafichoni. Hii Ni kwa kiasi gani inafanya tatizo lililopo liendelee na likue kuliko ambavyo lingetakiwa liwe.
Ni sahihi kabisa unachosema, na nafikiri tumeona mifano kwenye magonjwa kama ya HIV ambapo watu wanakuwa na, yaani mtu unaona aibu kwenda kupima na inabidi ufanye kwa siri na nini, ambavyo ilikuwa haitusaidii. Of course bado privacy imekuwa maintained, lakini angalau ule baada ya uelewa na baada ya kuweka zile measures zinazohusika na resources zinazohusika, imekuwa ni afadhali, angalau watu wengi wanapima na nini na nini. Kwenye magonjwa adimu ni changamoto. Kwa hiyo mara nyingi mtu anaona ngoja nimwache mtoto nyumbani, hii isimletee shida. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo na mimi si walaumu, kwa sababu kwanza ukumbuke huyu mtu ameshatafuta, ameshaenda hospitali mara kadhaa, mtoto hajulikani anaumwa nini au mtu hajulikani anaumwa nini. Amemaliza hospitali, ameenda kwa waganga, kwa waganga napo hajapata msaada. Yeye atafanya nini?
Waganga hawa
Wa kienyeji kwa sababu ukikosa msaada hospitali, ngazi inayofuatia ni
Aha. Maana hata hospitali kuna waganga, sio? Wenye vyeti vya kutibu.
ndio waganga wa jadi tunawaita.
Hawa waganga wa jadi ambao watapiga ramli, wengine wana nyenzo nyingi sana wao.
Atapiga ramli nyenzo nyingi. Kwa hiyo hapo akitoka ameambiwa ni shangazi au mjomba, limewaka hiyo kwenye familia, litawaka.
Yeah.
Lakini baada ya muda mtu ataona pia sijapata suluhisho. Kwa hiyo mwisho wa siku anamwacha nyumbani. Kwa hiyo hiyo ni mbaya zaidi, kwa sababu sasa hata katika hizi harakati za kuona kwamba tunapataje kanzidata, tunatengenezaje takwimu, inakuwa ngumu. Kwa hiyo wito wangu hapa ni kuomba sana kina mama, familia kwa ujumla, na kina baba wana nafasi kubwa sana, kwa sababu kina baba ndio wenye maamuzi. Baba akisema hapana, huyo mama labda ajifiche, atoroke. Na tunapata sana hizi cases. Kwanza kina mama ndio wanaokuja hospitali, mara nyingi kina baba hawapo. Kwa hiyo unaongea na mama we, mama akirudi nyumbani akimweleza mzee, mzee anamwambia umeniletea ujinga gani? Imeisha. Tunatamani kina baba nao washiriki zaidi kwenye malezi ya watoto.
Kuna nini ambacho haya magonjwa ambayo ni nadra yanaweza, kama ulivyosema, nadhani umedokeza kwamba inawezekana kwamba baba, mama wanachangia katika mtoto kuwa hivyo alivyo.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa naogopa kusema kwamba inakuwa ni vigumu kujua ni nini ufanye ili mtoto wako asije kuwa na ugonjwa nadra. Maana kuna mambo mengine, usiwe mlevi, usivute bangi, usivute labda sigara, usile hamburger.
Aha.
Ni nini unaweza kumwambia mzazi au mzazi mtarajiwa kwamba ukifanya vitu fulani fulani unaweza ukasababisha mtoto wako akapata magonjwa nadra kama haya tunayoyazungumzia?
Okay. Labda nianze kwanza kwa kusema kwamba kwenye baadhi ya magonjwa nadra, ushauri mmojawapo wa au hatua mojawapo ya kitaalamu ambayo tunafanya ni pamoja na kuwa screen pia wazazi, kuangalia mpangilio wa vinasaba vya wazazi.
Kusoma jenome zao.
Ehe. Kuna magonjwa ambayo tunajua lazima yanarithiwa kutoka kwa baba na mama. Kuna mengine yanarithiwa kutoka kwa baba, kuna mengine yanarithiwa kutoka kwa mama. Umeona eh? Kwa hivyo tunasoma vinasaba vyao. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu maanake ni kwamba ukijua pia vinasaba vyao na ukahakikisha kwamba huyu mtoto amerithi, unaweza pia, una nafasi pia ya kuwashauri wao wazazi kwamba mnapoendelea kupata watoto kuna chances za nyinyi kupata watoto ambao wana huu ugonjwa. Kwa hiyo wanakuwa prepared kisaikolojia, tunasema genetic counseling. Lakini pia
Kwa hiyo mnapomwangalia baba na kumwangalia mama, mnaangalia nini hasa?
tunaangalia mpangilio wa vinasaba vyao kama viko kwenye mpangilio unaohusika, lakini pia tunauangalia mpangilio ule kwa kulinganisha na mpangilio wa mtoto anayeumwa.
Mngependa kuwaona hawa watu wawili kabla hawajazaa,
Tungependa kuwaona kabla hawajazaa, ndio.
na muweze kusema wewe usiolewe na huyu,
Lakini sasa hiyo inawezekana kwa zile familia ambazo
kama mtaki ugomvi. Yaani, wewe tunavyokuona tumekusoma, tumesoma kitabu chako, ukiolewa na huyu mnatengeneza kitabu kibaya sana.
ndio unaweza kufanya hivyo. Unaweza kufanya hivyo kwenye magonjwa kwa mfano.
Kwa hiyo katika hali iliyo ideal, ingefaa kabla watu hawajaamua kuzaa wakawaone wataalamu wa vinasaba kujua kwamba tuseme hii itakuwa nini, eugenics.
Ndio. Ndio maana tunasema kwamba mara nyingi inafanyika hivyo kwa familia zile ambazo tayari zimeshakuwa na hizo kesi, kwa sababu tunajua ni kurithi. Kwa hiyo
Lakini si tayari, sababu huyu ni mke na mume au ni baba na mama, washaonyesha tayari kwamba wana tatizo. Wanapokuja kuwaona wataalamu ni kwamba tayari wana tatizo, na tatizo lenyewe wameliona kwa watoto
Sasa huyu mtoto huyu, yani kwa mfano kwenye familia baba na mama wamezaliwa watoto wanne, katika watoto wanne labda mmojawapo ana ugonjwa au wengine wako sawa, ila wanaweza kuwa wamebeba vinasaba
kutoka huko nyuma,
vya kutoka kwa hao wazazi, ila
kutoka kwa wazazi hawa.
kwa mfano ni ugonjwa ambao unasababishwa na hitilafu ambayo lazima urithi kutoka kwa baba na kwa mama.
Ndio.
Hili ni somo pana kidogo, lakini wakati wa kumtengeneza huyu mtoto, ndio maana nilisema watoto hawafanani. Kama ambavyo huyu anaweza kuzaliwa mweupe, huyu akazaliwa mweusi, ndio hivyo huyu anaweza akapokea kile kinasaba chenye hitilafu na huyu asikipokee, au akapokea kutoka kwa baba asipokee kutoka kwa mama. Ila maskini ya Mungu huyu mmoja akapokea kutoka kwa baba na mama, kwa akapata ugonjwa. Umeona? Sasa hawa ndugu zake hawa wanaweza wakawa wazima, lakini wamebeba kinasaba. Kwa hiyo huyu sasa akikutana na mwingine huko anataka kuoa, huyu ni muhimu akascreen yeye na huyo mwenza wake kabla hawajaamua kupata watoto, kwa sababu ana historia kwamba kwenye familia yetu kumewahi kutokea
Kwa hiyo sawa. Kwa anakuwa ni predisposed vile vile, yuko tayari
hizi yes. Ana, yani yuko kwenye risk kwamba anaweza akawa na ugonjwa.
kwenye Kwa hiyo ni kubwa hii, kwa sababu itakuwa ni nzito kwamba mtu amekutana na mvulana, msichana amekutana na mvulana, wamependana, alafu naambia ngojeni kidogo, ngojeni, kapimeni kwanza, angalieni vinasaba vyenu vinakwendaje, usije katokea mlipuko vikikutana.
Ni kubwa. Naomba nikupe mfano tu. Kwa mfano nategemea kwamba utachukuliwa vizuri.
Ndio,
Albinism. Albinism ni ugonjwa wa kurithi.
sawa.
Sasa ni mrahisi kwa sababu unaonekana, na ili mtu awe na ugonjwa ule wa albinism lazima amerithi kutoka kwa baba na kwa mama. Njia rahisi ya kuhakikisha hiyo haiendelee,
Mbona kuna maalbino na wajua mimi bali mmoja tu, baba na mama hawana kabisa albinism, na watoto wengine watatu wanne hawana albinism, katokea mtoto mmoja kapata albinism.
ndio kile nilichokwambia. Sasa albinism ni ugonjwa ambao tunasema unarithiwa, yani unaona tunavyoandikaga capital K, K kubwa, K ndogo. Ehe. Sasa kwenye vinasaba pia tuna kitu kinachofanana na hicho. Unaweza ukawa na A kubwa na A ndogo.
Inapokuja kwenye utengenezaji wa protein au molecule, ikitokea kwamba hii A kubwa ina nguvu kuliko A ndogo, kinachoonekana kwenye ile protini ni kile kilichobebwa na A kubwa, sio A ndogo. Kama ambavyo ukizipanga hivi utaiona zaidi ile kubwa kuliko hiyo. Ni aina mojawapo, sio zote, lakini ni aina mojawapo. Sasa albinism ni aina hiyo. Kwa wale unaoona wazazi hawana, wamebeba kinasaba hichi kidogo hichi. Kwa bahati nzuri wana kidogo, afu wana kile kikubwa ambacho ni cha kawaida. Kwa hiyo ukiwatizama hivi unaona hawana shida.
Kuja kujitokeza baadaye
Sasa kwenye ile muunganiko sasa, kwa sababu si lazima mtoto naye awe na either kama ni A kubwa na A ndogo. Bahati mbaya sana anapokea A ndogo kutoka kwa baba na A ndogo kutoka kwa mama.
inakuwa kubwa.
Kwa hiyo pale hamna kubwa ya kuizuia, ana ile ndogo tu. Kwa hiyo kinachoonekana ni kile kilichobebwa na A ndogo, sababu hana A kubwa.
Kwa hiyo tuseme kwa mfano, unaweza kumwona mwanamke ambaye hana albinism, anavyoonekana hana albinism, ukasoma vinasaba vyake ukagundua kwamba na vinasaba vya albinism lakini ni A ndogo.
Ndio.
Kwa hiyo ukamwangalia mwenza wake anaye ana albinism ya A ndogo,
Sasa ukiwapata hawa unawaambia kwamba nyinyi mna hatari.
nyie mna hatari,
Tena sisi tunasema 25%. Umesema mtoto mmoja, sahihi kabisa. Wakiwapo, yaani unasema kila mtoto, ngoja niweke vizuri hapa, kila mtoto anayezaliwa ana 25% ya kuzaliwa na kile na huo ugonjwa. Kwa in this case tunaongelea albinism. Kwa hiyo anaweza kuwa ndugu zake wote wako poa,
mtaonekana watu wabaya sana nyie, yaani kwamba tumeona
lakini kwenye HIV imefanikiwa.
kwako tumeona A ndogo na huyu tumeona A ndogo, hizi mbili zikikutana itakuwa A kubwa. Kwa hiyo msioane.
Ni kweli tutakuwa wabaya, lakini angalau tutakuwa tumeshawatayarisha.
Ila
Mimi huwa nasema hivi, na mimi ni mtu wa imani kidogo, kwa hiyo huwa nasema ni bora umeambiwa. Sasa wewe ukifanya maamuzi ya kuendelea unafanya, lakini uko informed. Ukiwa hujui kabisa ni changamoto, lakini ukijua unaamua kwamba mimi naendelea, nitakalokutana nalo huko nitadili nalo huko. Na bahati nishapewa taarifa, najua, na ndivyo wanavyofanya kazi zetu, ni informed.
Lakini nishapewa taarifa, najua.
You have to be informed ili ufanye decision sahihi.
Sasa hiyo kazi mnafanya nyie ya counseling ya au kwanza mnawapata wapi hao watu?
Tumeanza kidogo kidogo.
Lazima jitolee mwenyewe aje kusema mimi nataka kuoa,
Wapo watu wanahangaika sana. Okay, kwamba wanataka kuoa sio wengi, ila hao ambao shaoa ana mtoto labda mmoja ana changamoto.
ashaoa, ana watoto sasa.
Sasa huyo una nafasi ya kumwambia, unajua ukizaa mwingine pia anaweza kuwa na changamoto au la,
Kwa hiyo
kutegemeana sasa na ile aina ya urithi iliyopo. Kuna nyingine yani outright lazima akizaa mtoto mwingine pia lazima atakuwa na huo ugonjwa, kutegemeana na ile aina ya urithi.
sasa Dr. Nkya, mna clinic?
Kliniki zipo, japokuwa sio kliniki ambazo zinasema kwamba hizi ni za magonjwa adimu, ila kwa mfano kliniki zipo za watoto ambako wanaenda watoto wote, alafu ndo wanaonekana huyu ana changamoto. Kama nilivyosema, mimi niko upande wa chuoni, lakini pia naongoza chama hichi cha Tanzania Human Genetics Organization. Tunafanya kazi na hospitali tofauti tofauti, Muhimbili, hizi hospitali za private mbalimbali. Na niseme tu kwamba kazi mojawapo ambayo tumefanya pia na mahospitali ni kujaribu kujenga uwezo wa kutambua magonjwa adimu, na mwaka huu pia tutafanya. Tulifanya mwaka jana na manesi na madaktari kutoka hospitali karibu 20 za Dar es Salaam, na mwaka huu pia tunategemea kufanya hivyo. Tunawaleta pamoja, tunapitia aina za magonjwa adimu. Tuna wataalamu wakubwa kina Profesa Karim Manji ambao wametibu miaka na miaka, wanakutana na hizi kesi mara nyingi. Kwa hiyo kujenga uwezo kwa kutumia hizo kesi ili na madaktari wetu na manesi wetu waanze kuelewa jinsi gani ya kugundua. Kwa hivyo hatuna kliniki pase, lakini tunafanya kazi na mahospitali yaliyopo. Ndio.
Sawa sawa, nakushukuru sana Dr.
Nkya.
Nkya kwa mazungumzo haya tuliyokuwa nayo. Hii ni elimu kubwa sana ambayo nadhani itawasaidia watu wengi sana ambao wanapata changamoto wanapokutana na wamekutana wapenzi wawili wameamua kuzaa, hasa wanazaa mtoto anakuwa na changamoto kama hizi. Na hapa nadhani kwamba tumepata elimu kubwa sana nini kinatakiwa kifanyike katika masuala kama hayo. Usimfiche mtoto, kwa sababu kumficha hakumsaidii wala hakusaidii wewe. Nenda kwa wataalamu, wanaweza wakakusaidia ni nini ufanye kwa ajili ya mtoto huyo huyo, na labda mtoto huyo katika siku za mbele anapokuja kuolewa au kuoa ajue afanye nini. Nakushukuru kwa kuwa nasi na nakushukuru sana Dr. Nkya kwa maelezo hayo, na kutakia kila la heri na upate watu wengi wakuja kuconsult kwako. Na ndugu mtazamaji, kama umependa basi onyesha kama umependa kipindi hiki, subscribe na share kwa watu wengi zaidi. Na tuwe pamoja kama kawaida katika kipindi cha Jenerali Ulimwengu Exclusive on The Chanzo. Asante sana.